Wa Ibn Taymiyyah katika kitabu chake maarufu cha kuwaradi Ahlul Bid'a kiitwacho Ighathatul Lahfan, naam, fi Masayidi Shaitan. Hii Ighathatul Lahfan fi Masayidi Shaitan ni kitabu kizuri sana kilichosifiwa na masalafi wengi na mawahabi wengi. Ni kitabu ambacho kinatukuzwa sana katika ulimwengu wa salafu saleh na mawahabi kwamba ni kitabu kizuri na kila yaliyoandikwa humo ni mambo ambayo ni sahihi. Sasa Ibn al-Qayyim anawaambia mawahabi na anawaambia Waislamu wote katika kitabu chake cha Ighathatul Lahfan juzuu ya kwanza ukurasa wa 218 anasema, wakadhalika tara ahadahum la yusalli illa ala sajjadatin, asema hivyo hivyo utaona kwamba kila mmoja wao hasali isipokuwa juu ya sajada, juu ya zulia. Walam yusalli Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama ala sajjadatin qattun, wala Mtume sallallahu alayhi wa sallama hakupatapo kuswali juu ya zulia hata siku moja. Wala kanat sajjadatu tufrashu baina yadayhi, wala ilikuwa zulia halitandikwi mbele yake. Haya ni maneno ya Ibn al-Qayyim. Sasa sisi mashia tukiweka udongo tukasujudia tunaonekana kwamba ni washirikina, hatujui dini, ni watu wa bid'a. Sasa Ibn al-Qayyim anathibitisha kwamba asijida lazima iwe juu ya udongo, isiwe juu ya zulia. Bal kana yusalli ala al-ard, Mtume alikuwa akisali juu ya ardh. Wa rubbama sajada ala fi tin, na mara nyingine akisujudia kwenye udongo, tini, udongo ambao una majimaji. Wa kana yusalli ala alhasir, pia alikuwa akisali juu ya hasir. Alhasir maana yake ni mkeka uliotengenezwa kwa majani miti hii hasir, mkeka kama jamvi vile. Fayusalli ala mattafaqa bastatun fayusalli ala mattafaqa bastuhu fa in lam yakun simatu shay'in salla ala al-ardh. Kwa hivyo mara nyingi kama hakupata jambo hilo alikuwa akisali juu ya ardhi. Naam. Kwa hivyo kusali juu ya sajada zulia ni nini? Ni bid'a kwa mujibu wa maneno ya Ibn al-Qayyim. Naam, tuendelee kusikiliza maulama wanasema nini juu ya kipengee hiki. Naam. Ama katika ukurasa wa 268 wa kitabu hicho hicho cha Ighathatul Lahfan juzuu ya kwanza ukurasa 268, Ibn al-Qayyim anatuambia qad salla an-nabi, hakika mtume alisali ala hasirin, juu ya mkeka au jamvi. Yani mkeka hasir ukizungumza ni ile iliyotengenezwa kwa miti na majani au makuti. Kadiswadda min tuli ma lubis, yani.